Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naam, hali gani popote ulipo, karibu kwenye Sports Time ya Kismaty TV kwa ajili ya kupata habari mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya michezo. Mimi ni Maestro Nite Steven Lameki, winga tele za mwenye kasi ya uhakika, mzee wa kumwaga maji, mzee wa kupiga micross na ukizubatu beki kajifunga. Karibu wasahu kwa ajili ya kupata taarifa kadhaa ambazo zimeweza kuchukua nafasi yake kwenye anga la kimichezo, na kubwa zaidi ikumbukwe mpaka sasa Simba Sports Club haina kocha mkuu, ikiwa iko chini ya caretaker na maanisha kocha wa muda Suleiman Matola. Ikumbukwe baada ya Simba kufuzu kunako hatua ya makundi group stage kwa kuwabamiza FC Platinum magoli 4-1 na kuweza kuwaondosha katika michuano hiyo, kocha mkuu wa klabu hiyo Sven Vandenbroeck alitangaza kuachana na klabu hiyo na moja kwa moja klabu hiyo kuchukua uamuzi wa kumkabidhi Suleiman Matola ambaye amekuwa ni kocha msaidizi kuchukua majukumu. Katika michuano ya Mapinduzi Cup ilikuwa iko chini ya Suleiman Matola ambaye aliwafikisha mpaka fainali kabla ya kufungwa na watani zao Yanga kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Lakini jana kupitia ukurasa wa Simba Sports Club waliweza kutoa taarifa kwamba ifikapo leo saa 8 za mchana kutakuwa na press, ambapo hapo haijajulikana je watakuwa wanamtambulisha kocha mpya au watakuwa wanatambulisha wachezaji ambao wameweza kuwasajili kunako dirisha hili dogo ambalo lilifungwa Januari 15 usiku. Na katika tetesi ambazo zimekuwepo, miongoni mwa makocha ambao wamekuwa wakipigiwa upatu kutua klabuni hapo ni pamoja na Florent Ibenge, kocha mkuu wa DRC Congo, lakini ambaye ni kocha wa klabu ya AS Vita. Lakini juzi kukawa na tetesi pia Louis van Gaal ambaye amewahi kuwa kocha wa Manchester United, lakini timu ya taifa ya Uholanzi akitajwa. Lakini pia Sven Eriksson ambaye amewahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya England ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wakitajwa kuchukua nafasi ya Mbelgiji huyo. Lakini juzi pia zikaibuka tetesi kwamba Micho ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Zambia huenda kuwa ni kitendawili kizito ambacho bado walio wengi hawajaweza kukijibu. Na jana usiku kuliibuka picha zikimuonesha CEO wa klabu ya Simba Sports Club, na maanisha Barbara Gonzalez, akiwa na picha pamoja na Florent Ibenge. Na katika taarifa zilizotoka Cameroon kwenye michuano ya Chani ilisemekana Florent Ibenge pamoja na wachezaji wengine wanne wa timu ya taifa ya DRC Congo walikutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Na baada ya hapo imeibuka picha hiyo ambayo walio wengi wanahusianisha na taarifa kutoka klabu ya Simba. Je, huenda Florent Ibenge ndo kocha mkuu anayekuja kukinoa kikosi hicho ambacho mpaka sasa kimefuzu group stage? Haijajulikana kwamba hiyo press ya saa 8 itakuwa inahusiana na kutangaza kwa kocha mpya au ni nani. Cha msingi mimi nawe tuendelee kutegea sikio Kismaty TV kwa ajili ya update mbalimbali ambazo tutakuletea moja kwa moja na kujua kitu gani kimeweza kujiri kunako mkutano huo na waandishi wa habari. Kwa sasa sina la ziada. Mimi ni Maestro Nita Steven Lamek, winga Tereza mwenye kasi na mwenye kutoa pasi ya uhakika, lakini na uwezo wa kumwaga maji, kupiga micross na ukizubatu beki kajifunga. Kwa sasa sina la ziada. Kwa sasa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.